Ametupa siku ya 9 katika siku hizi 21 ambazo Mungu ametupa za maombi, na leo kabisa kimahususi tunaomba, na maombi yetu ni kwa ajili ya hali ya kiroho. Maombi kwa ajili ya hali ya kiroho. Kitabu cha Waefeso 1:17, kitabu cha Waefeso 1:17, Biblia inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hiyo ni Waefeso 1:17. Sasa katika maombi ambayo tutaomba, ombi mojawapo ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, nipe roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe Kristo Yesu, na nijue ulivyo, nijue nguvu zako, nijue utendaji wako, nijue ubora wa ukuu wa uweza wako, nijue utajiri wa utukufu wako kwangu, nikujue kwa mapana na kina zaidi. Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili mema yako yakujie, ndivyo mema yako yatakavyokujia. Kwa hiyo omba neema ya Bwana Yesu, umjue wewe zaidi, umfahamu yeye zaidi, umuelewe yeye zaidi. Lakini kitabu cha Yohana 8:32 anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Mwambie, e Mungu wangu, nipe kuijua kweli yako kwa kiwango kingine mwaka huu. Neno lako likanifunike, neno lako likaniangazie, neno lako lipeke kiwango kingine, neno lako linalotoa uhuru kushinda na linalonipa urithi wangu, nipate uelewa wa neno lako ili niweze kuwa na matokeo makubwa na matokeo yenye ukuu katika mwaka huu. Haleluya. Mathayo 13:23, Mathayo 13:23 Biblia inasema naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndio alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60, huyu 30. Mwambie, ee Mfalme, nipe kuwa udongo mzuri unaolipokea na kulielewa neno lako na kuzaa matunda. Ee Mfalme, nipe kuwa udongo mzuri unaolipokea na kulielewa neno lako na kuzaa matunda. Haleluya. Lakini kitabu cha Warumi 8:26, Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Roho mwenyewe hutusaidia, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mwambie Jehova, kwa Roho wako Mtakatifu nibatize kwa roho ya maombi, nipe kuomba kwa namna ambayo sijawahi kuomba. Roho Mtakatifu, nipeleke kiwango kingine cha maombi, nipeleke kiwango kingine cha kuomba. Haleluya. Kwa namna hiyo naenda kiwango kingine. Kwa namna hiyo naona mtu mwingine anapeleka kiwango kingine. Kwa namna hiyo naona mtu mmoja anapeleka kiwango kingine. Haleluya. Lakini Warumi 8:26 nimeshakuisoma, ambayo Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Haleluya. Lakini mwambie tena, Mfalme, kuza, tanua, ongeza kiwango changu cha imani iweze kuamini na kulipokea kwa ukubwa ambao umekusudia katika mwaka wangu huu ambao ni mwaka wa ukuu. Mwambie Bwana, nipe kuelewa, kuza uelewa neno ndani yangu ili niweze kutembea sasa na ile dimension ambayo umeniwekea. Kitabu cha Luka 1:45, Luka 1:45 sema, naye heri Aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Ni heri yule tu aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa yale aliyoambiwa na Bwana, kwa maana yatatimizwa yale aliyoambiwa na Bwana. Na ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, na ndivyo itakavyokuwa kwako pia katika jina la Yesu Kristo. Unayo nafasi sasa ya kuinua sauti yako mbele za Bwana na kupeleka ili hitaji. Kumbuka leo tunadili na maombi kwa ajili ya hali ya kiroho, na wewe unafahamu kabisa mambo yanaanzia rohoni, yanakuja kuvaa tu mwili, tunaona matokeo yake. Kwa hiyo lazima tuudili na maeneo. Hii ni moja katika eneo sensitive sana, na ni jambo la ambalo linapaswa kuombewa kila wakati kutokana na hali ya kiroho. Ukiwa vizuri rohoni, ni swala la muda tu kudhihirika ama kutokeza katika ulimwengu wa damu na nyama kuwa halisi, lakini jambo linalopaswa kuanza linapaswa kuanzia rohoni, linapaswa kuanzia rohoni. Haleluya! Unaweza kanyanyua sauti yako sasa kwa kumshukuru Bwana. Unaanza tu kunyanyua sauti yako kwa kumshukuru Bwana Yesu. Baba, asante Yesu, ninakushukuru. Asante kwa nafasi hii nzuri ambayo umetupa. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Mungu, tunakufurahia. Baba, tunakushukuru. Asante kwa baraka nyingi. Asante kwa kutuleta tena katika umbali wa siku hii ya 9. Wewe ndio umetusaidia katika siku zote hizi Bwana. Tumeuona mkono wako, tumeona neema yako, tumeona msaada wako. Umetusaidia wewe. Umetusaidia wewe Bwana. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliheshimu jina lako. Asante kwa kuwa upande wetu. Asante kwa kutusaidia kwenye kila hali. Asante kwa kututetea kwenye kila hali. Bwana, asante kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, watu walio karibu na sisi. Asante hata kwa ajili ya huyu mtu ambaye ninaomba naye kwenye majira haya na muda huu. Na kushukuru kwa namna ambavyo Bwana bado umebakia kuwa ni rafiki kwetu, umebaki kuwa ni mfariji, umebaki kuwa ni kila kitu. Matamanio Bwana katika mahitaji ambayo tunayo leo ni maombi kwa ajili ya hali yetu ya kiroho, ni hali zetu za kiroho Bwana, na ndivyo ambavyo neno lako linasema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba wa utukufu awapeni ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kujua, katika kumjua yeye. Tunatamani Bwana kukujua wewe zaidi. Tunatamani kukujua wewe zaidi. Tunatamani kukujua wewe zaidi. Tunatamani kukufahamu. Tunatamani kukufahamu wewe, tukujue wewe. Tunatamani e Bwana, tunatamani e Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, nipe roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe Kristo Yesu, katika kukufahamu wewe Kristo Yesu, katika kukuelewa wewe Kristo Yesu. Nijue jinsi ulivyo, nijue nguvu zako, nijue utendaji wako, nijue ubora wako, nijue uweza wako, nijue utajiri wako, nijue utukufu wako. Bwana, nikujue kwa mapana na kina na urefu. Nipe kukujua wewe Bwana, nipe kukujua wewe Bwana, sawa sawa na Ayubu 22:21. Kumbe kwenye kukujua wewe ndipo kuna amani yangu. Kumbe kwenye kukujua wewe ndipo kuna amani yangu. Bwana, nipe kukujua wewe, nipe kukujua wewe, nipe kukujua wewe Yesu, nipe kukufahamu Bwana, nipe kukujua wewe Bwana, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, nipe roho ya hekima, nipe roho ya ufunuo katika kukujua wewe, katika kukufahamu wewe, katika kukujua wewe Kristo Yesu. Nikujue jinsi ulivyo, nikufahamu jinsi ulivyo, nikuelewe jinsi ulivyo, nielewe namna unavyotembea Bwana, nielewe namna unavyotenda Yesu, nielewe namna ambavyo unafanya Bwana, nielewe utendaji wako, nielewe ubora wa ukuu na uweza wako, niujue utajiri wa utukufu wako kwangu, niujue utajiri wa utukufu wako kwangu, nikujue kwa mapana na kina na urefu Bwana. Nipe kukujua wewe Bwana, nipe kukujua wewe Yesu. Haya ni maombi yangu, haya ni maombi yetu asubuhi hii, haya ni maombi yetu kwenye majira haya, haya ni maombi yangu Bwana. Nitaomba asubuhi, nitaomba mchana, nitaomba jioni. Natamani nikujue wewe, ninatamani nikufahamu wewe, ninatamani nikujue wewe, nisiwe tuna taarifa zako, nisiwe tuna taarifa zako Baba, bali nikujue wewe, bali nikufahamu wewe, bali nikuelewe wewe. O Bwana, o Yesu, nipe kukujua wewe zaidi, nipe kukujua wewe zaidi, nipe kukuelewa wewe zaidi, nipe kukufahamu wewe zaidi. E Bwana wangu, e Mungu wangu, nipe kukujua wewe kweli, nipe kukujua wewe Bwana, nipe kukufahamu wewe. E Yesu, nipatie kukujua wewe, nikufahamu namna ambavyo Bwana umeniandikia, namna ambavyo Bwana umenikusudia Bwana, maana the more I know about you God is the more I know about myself. Ni namna ambavyo kadri ninavyokujua wewe Bwana zaidi, ninajijua mimi. Kadri ninavyokujua wewe Bwana zaidi, ninajifahamu mimi. Kadri ninavyokufahamu wewe zaidi Bwana, ninajua mapenzi yako kwenye maisha yangu, ninajua makusudio yako kwenye maisha yangu, ninajua namna ambavyo Bwana unaniwasia. E Bwana wangu, e Yesu, nipe kukujua wewe, nipe kukufahamu. Napenda nikuabudu kwa uzuri wako, napenda nikuabudu nikiwa na ufahamu, napenda nikuabudu nikiwa najua vizuri, nikiwa na kuelewa vizuri. Nipe kukujua, o Mungu wangu wa Bwana wangu, Mungu wangu wa Bwana wangu Yesu, nipe kukujua, nipe kufahamu, nipe kuelewa, nipe kuelewa, nipe kujua Bwana, nipe kujua Bwana, nijue ubora wa utukufu na uweza wako, nijue ubora wa ukuu wa uweza wako. Nipe kukuelewa Bwana, nipe kukuelewa Yesu, nipe kukujua wewe zaidi, nikufahamu wewe zaidi, zaidi na zaidi Bwana, nikufahamu wewe Yesu, nijue mapenzi yako, niyaelewe mapenzi yako, nitembee kwenye mapenzi yako, nikae kwenye makusudi yako, nidumu kwenye makusudi yako. Nipe kukujua wewe Bwana, nipe kukujua wewe Yesu, nipe kukujua wewe Shama, nipe kukujua wewe Ligibo, sawa sawa na neno lako Bwana. Nikujue wewe Bwana, hekima na ufunuo katika kukujua wewe, hekima na ufunuo katika kukujua wewe. Nipe hekima na ufunuo katika kukujua wewe Bwana, katika kukujua wewe Yesu. Nipe hekima na ufunuo, nipatie hekima na ufunuo Bwana, nipatie hekima na ufunuo Yesu, nikujue wewe, nikufahamu wewe. Kitabu cha Yohana 8:32 neno lako linasema, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli italiweka huru. Ee Mungu wangu, nipe kuijua kweli yako kwa kiwango kingine mwaka huu. Nipe kuijua kweli yako kwa level nyingine mwaka huu. Nipe kuijua kweli yako kwa namna nyingine mwaka huu. Nipe kuielewa hiyo kweli Bwana, nipe kuielewa hiyo kweli Bwana, nipe kuielewa hiyo kweli Bwana ndani ya mwaka huu Bwana, nipe kuijua hiyo kweli. Neno lako linifunikie, neno lako kwa kiwango kingine, lije na matunda kwa kiwango kingine, lije na matokeo kwa kiwango kingine. Neno lako linalotoa uhuru kushinda na kurithi na urithi wangu Bwana, nipe kukujua, nipe kulijua neno lako, maana hapa ndipo kwenye urithi wangu, maana hapa ndipo kwenye uelekeo wangu. Nijue ulivyo Bwana, nijue nguvu zako, nijue utendaji wako Bwana. Ninaomba Bwana, ninaomba neno lako linalotoa uhuru kushinda na kukaa kwenye urithi wangu Bwana, ninaomba Mungu, nipe kujua kweli, nipe kuifahamu kweli bila kupindisha pindisha maneno. Nipe kuifahamu kweli, nipe kuijua hiyo kweli, nipe kuielewa hiyo kweli, nipe kuielewa kweli, nipe kuijua kweli, nipate uelewa wa neno lako ili niweze kuwa na matokeo makubwa na ukuu katika mwaka huu. Nipate kulijua neno lako ili niweze kuwa mtu wa matokeo katika mwaka huu. Nipate kulijua neno lako ili niwe mtu wa matokeo mwaka huu. Nipate kulijua neno lako ili niwe mtu wa matokeo mwaka huu. Nipate kulielewa hili neno, nipate kulijua hili neno ili niwe mtu wa matokeo Bwana, ili niwe mtu wa matokeo Yesu, ili ni mtu wa matokeo Bwana, Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nipate kulijua neno lako, nipate kulielewa neno lako. Kila jambo ambalo naliendea Yesu, nipe kulielewa, nipe kulitambua nini mapenzi yako, nini makusudi yako. Ndio maana Bwana tunatamani, tumekuja Bwana na hitaji hili Yesu ya maombi kwa ajili ya hali yetu ya kiroho. Tunafahamu mambo yote yanaanzia huko rohoni, tunajua mambo yote yanaanzia huko rohoni. Ndio maana Bwana tumekuja tena kwako, ndio maana Yesu tumekukimbilia wewe Bwana, ndio maana Eligibo tumekukimbilia wewe Shaddai, ya kwamba Bwana tusiaibike milele, tusiaibike milele, kwa maana tumeliitia jina lako, kwa maana tumekukimbilia wewe Bwana, ili tusiaibike milele katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, Yesu Bwana, oh Yesu, tunaomba katika jina la Yesu. Bwana, Yesu, ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wangu, nipe kuijua kweli yako, nipe kuifahamu kweli yako, maana katika hiyo kweli Bwana ndipo palipo na uhuru wangu, maana katika hiyo kweli Bwana ndipo palipo na uelekeo wangu, maana katika hiyo kweli Bwana ndipo palipo na kufunguliwa kwangu, katika jina la Yesu. Baba, nifahamu kweli Yesu, niijue kweli yako, nielewe kweli yako, nielewe kweli yako Yesu. Ninaomba Bwana, nipe kuijua kweli, nipe kuitambua kweli, nipe kuitambua kweli katika jina la Yesu. Oh Bwana, oh Yesu, oh Eligibo, oh Adonai, Bwana wangu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu nibatize, Roho Mtakatifu nibatize kwa roho ya maombi, nibatize na roho ya maombi, nibatize na roho ya maombi, nipe kuomba kwa namna ambayo sijawahi kuomba. Roho Mtakatifu nipeleke kiwango kingine cha kuomba, nipeleke kiwango kingine cha maombi, nipeleke kiwango kingine cha kudumu katika maombi, katika jina la Yesu. Namna ambavyo ninaomba Bwana nisaidie, niombe kwa viwango, niombe kama ulivyokusudia, niombe ndani ya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, Yesu, ninaomba sawa sana neno linavyosema katika Warumi 8:26, kadhalika naye Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, Jehova, kwa Roho wako Mtakatifu nibatize, kwa Roho wako Mtakatifu nibatize, kwa roho ya maombi nibatize, kwa roho ya maombi nibatize, kwa roho ya maombi nipe kuomba kwa namna ambavyo sijawahi kuomba tena, nipe kuomba kwa kiwango ambacho sijawahi kuomba. Bwana, nipeleke kiwango kingine ndani ya mwaka huu Yesu, ndani ya mwaka huu Bwana, nipe stamina, nipe uweza wa kuomba, nipe nguvu ya kuomba, nipe uwezo wa kudumu katika maombi, wa kukaa katika maombi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe Bwana, nipe Yesu, nipe Bwana, nipe Yesu. Oh Bwana, nisaidie mimi Bwana, nisaidie mimi Yesu, nipe kibali chako Bwana, nikujue wewe zaidi, nikufahamu wewe zaidi, nikuelewe wewe zaidi. Ni matamanio ya moyo wangu, ni matamanio ya moyo wangu, nikujue wewe zaidi, zaidi na zaidi, nikufahamu Yesu, nilijue pendo lako, nielewe pendo lako Bwana, Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Eligibo, asante Bwana, ninakushukuru. Asante kwa Roho wako kunibatiza na roho ya maombi. Asante kwa Roho wako kunisaidia kuomba. Asante kwa Roho wako mwema Bwana, kwa Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru. Asante Bwana. Baba, ninaomba, ninapoomba maombi haya, mtu huyu naomba naye majira haya, mtu ambaye ninaomba naye muda huu, mbatize kwa roho ya maombi, mbatize kwa roho ya maombi. Hatakuwa na excuse kwenye maombi. Unapokutana kwenye maombi, hatakuwa na excuse, hatakuwa na excuse. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Bwana, oh Yesu, huyu mtu atakuwa ni mtu wa uombaji, atakuwa ni prayer warrior kwa jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na wabatiza watu hawa na roho ya maombi, na wabatiza watu hawa na roho ya maombi, na wabatiza hawa watu, na wabatiza hawa watu wako na roho ya maombi na kiu ya kuomba, roho ya kuomba kwa viwango vya zaidi, kwa viwango zaidi, roho ya maombi kwa viwango zaidi, roho ya maombi kwa viwango zaidi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana wasaidie, Yesu wasaidie, wape viwango vingine vya kuomba, wape viwango vingine vya kukaa katika maombi, wape viwango vingine vya kudumu katika maombi, katika jina la Yesu. Wape viwango vingine, wape viwango vingine Bwana, wapatie viwango vingine Yesu, wapeleke viwango vingine Shama. Bwana, wewe ambaye unapelekaga watu viwango vingine, wapeleke watu hao wazuri viwango vingine, wapeleke watu hao wengine viwango vingine. Oh Bwana, oh Yesu, oh Bwana, oh Yesu, tunaomba Bwana wapeleke viwango vingine katika jina la Yesu. Jehova, Yesu, wabatize kwa roho ya maombi. Neno lako linasema katika Luka 1:45, unasema naye heri aliyesadiki, naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana, kwa maana atatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mfalme, kuza, tanua, ongeza kiwango cha imani, iwekeze ndani yangu, kiwango cha imani ndani yangu, iweze kuamini na kupokea kwa ukubwa ambao umekusudia katika mwaka wangu wa ukuu, katika mwaka wangu wa ukuu. Bwana, niongezee imani ya kuweza kupokea yale ambayo umenikusudia, niweze kupokea yale ambayo umenikusudia kwa jina la Yesu Kristo. Niweze kupokea Bwana, niweze kupokea Yesu, niweze kupokea Eligibo, niweze kupokea Bwana, niweze kupokea Yesu. Bwana, Yesu, nipe huo uwezo. Bwana, niongeze huo uwezo, niongezee huo uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, niongezee huo uwezo, niongezee huo uwezo, niweze kudumu kwao, niweze kudumu kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba nipatie uwezo, matamanio yetu na matamanio ya mioyo yetu, tukujue wewe zaidi, tukufahamu wewe zaidi, tukuelewe wewe zaidi, tukuelewe wewe zaidi. Bwana, tunatamani kukujua wewe zaidi, tunatamani kufahamu wewe zaidi. Oh Bwana, tunatamani Bwana tukujue wewe Bwana zaidi, tukufahamu wewe zaidi, kwa maana hapo ndipo palipo na uelekeo wetu, maana hapo ndipo palipo na baraka zetu. Tunapenda tukuabudu wewe, tunapenda Bwana tukujue wewe, tunapenda tukufahamu, tukuelewe zaidi, tukujue zaidi. Bwana, haya ni matamanio yetu, haya ni matamanio yetu, haya ni matamanio yetu, tukujue wewe zaidi, tukufahamu wewe zaidi, tukuelewe wewe zaidi. Oh Baba, tusaidie Bwana. Bwana, neno akasema mjue sana Mungu ili na amani. Kumbe katika kujua wewe kuna amani yetu. Bwana, tunatamani kujua wewe ili tukae ndani ya imani, ili tukae ndani ya amani. Bwana, tukufahamu zaidi, tukuelewe zaidi, tukujue zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, oh Yesu, Bwana, Eligibo, tukujue wewe zaidi, tukufahamu. Ninatamani Bwana mtu huyu mmoja naomba naye akujue wewe zaidi, akufahamu wewe zaidi, akuelewe wewe zaidi, katika jina la Yesu. Ni matamanio ya moyo wangu, ni matamanio ya moyo wangu, ni shauku ya moyo wangu ya kwamba watu hao Bwana na mimi pia tukujue wewe pamoja, tukujue wewe zaidi, tukuelewe wewe zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, tunatamani kujua wewe zaidi, tunatamani kukujua wewe zaidi, tunatamani kufahamu wewe zaidi. Oh God, tunatamani Bwana, Tukujue wewe zaidi, tukufahamu wewe, tukuelewe wewe. Mtu huyu mmoja akujue wewe, afahamu mapenzi yako kwenye maisha yake, afahamu makusudio ya moyo wako kwenye maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante Yesu, asante Ligibo, kwa maana matokeo ya kukujua wewe yanaonekana. Bwana, bidii ya sisi kuja kujua wewe iliongezwa. Bwana, tunajua upande wako uko sawa kabisa, upande wako uko tayari kabisa, nasi tunakutazamia Bwana, nasi tunakutazamia Yesu, nasi tunakutazamia Bwana, tukujue wewe, tukufahamu wewe. Tunapenda Bwana, tunapenda Yesu kukujua wewe zaidi, kukufahamu wewe zaidi, kukuelewa wewe zaidi, kukuelewa wewe zaidi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamani Bwana, tunatamani ye Yesu, tunatamani ye Bwana, tukufahamu wewe zaidi, tukujue wewe zaidi, tukujue wewe zaidi. Haya ni maombi yetu, hali yetu ya kiroho Bwana, iwe hali ya kiwango, iwe hali ya kiwango. Oh Bwana, oh Bwana, Yesu, tukujue wewe zaidi, tukufahamu wewe zaidi, katika jina la Yesu. Tukujue wewe zaidi, katika jina la Yesu. Tukufahamu Bwana kwa kina, kwa mapana, kwa marefu, tukufahamu zaidi, tukuelewe zaidi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tukujue zaidi. Thank you Jesus, thank you Jesus.
Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuielewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote kwa pamoja.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana,
Siku zote
siku zote ni kuabudu Bwana.
ninapenda ni kuabudu,
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
na haya ndo maombi yetu: nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu, Chochote mbele yako, ninapenda nikuabudu,
Ninapenda
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana, siku zote.
Siku zote
Karama ulionipa ni kuabudu nayo, kipawa ulichonipa ninapenda ni kuabudu
Ninapenda nikuabudu
Bwana peke yako, siku zote ni kuabudu.
Siku zote
Ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda ni kuabudu.
Ninapenda nikuabudu
Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani ya moyo siku zote
Siku zote nikuabudu Bwana.
Bwana. I say, nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu, Mtu ombi hili ni sawa na mimi. Kama ombi hili ni sawa na mimi, natamani wote tusimame. Wote tusimame kwenye ukumbi huu. Simama tu mahali ulipo. Alafu kama hujaokoka, natamani usogee mbele. Natamani usogee mbele. Kama uko hapa hujampokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sogea hapa mbele. Lakini pia kama uko hapa unatamani ongezeko, ongezeko, natamani uweke mkono wako juu. Alafu wote tunakwenda kuomba. Wote tunakwenda kuomba. Haya ni maombi yetu. Tumjue, tumfahamu na tumwelewe. Hamna namna unasema unamwabudu Mungu pasipo kumwelewa na kumfahamu yeye. Yule anahitaji kuokoka asogee mbele, isipoteze nafasi hiyo. Huko juu hujampokea Bwana Yesu kuwa Yesu na Mwokozi wa maisha yako, sogea tu mbele. It is a serious prayer. It is a serious prayer. Isaya alipopata ile neema ya kumuona Mungu, ghafla akajiona yeye ni mchafu. Maombi yake yalikuwa ni maombi ya toba. The more you get to know God is the more you start to see things in you which are not right. So we'll never get there. Every day we grow. And the only way to grow is just to read his word, then you will know him. You will understand what he has for you. Hatuwezi kusema tunaandaa ibada za kusifu na kuabudu, lakini hatumjui yeye, hatuna mahusiano naye. There is no way. We won't see impact. Tutatumia gharama, we will use millions, but we won't see any impact kwenye taifa letu if we don't do the way he wants us to do. That's why I need this to be your prayer. Natamani hili liwe ombi lako. Nikujue, nikufahamu, nikuelewe.
Ndianda sikianda shindi, yanda sikiondo, manda siniando shindi, yanda ende sekende, manda sinianda shindi, nayando sikindi endia, nianda siniando sia, mianda sinione kende, mioyo yetu twaleta kwako, madhabahuni